Unazungumzaje mahusiano ya Abigail Chams na Harmonize sasa hivi?
Ni mahusiano ambayo sasa hivi ndio yapo top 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 in town. Ni mahusiano ambayo ni ya mwisho kabisa. Kama mimi na mwanamke na mke wangu mimi Joa binti Faki tulivyo hapa Tanga. Tunakimbiza, ndivyo anavyokimbiza Harmonize na demu wake huko hapa Tanzania. Hakuna kumshusha Hamo bwana.
Lakini pia watu wanasema kwamba penzi la Abigail Chams na Harmonize ni kiki kwa sababu wana project mpya. Kwa hiyo wametengeneza attention.
Bro, nikwambie kitu. Hilo ni penzi la dhati, sio kwamba ni kiki, na kueleza ukweli.
Okay.
Hilo ni mimi ndio nakueleza ukweli. Wallahi hilo ni penzi la dhati, sio kiki. Wanaosema ni kiki ni waacha waseme kiki, lakini hilo ni penzi. Wanasema ni kiki na jamaa anakula utamu. Wanasema ni kiki, jamaa anakula utamu.
Na kuna watu wengine
Ni mwanamke gani unaweza ukafanya naye kiki kama ya kulishana chakula, mnashikana, mnakaa chumbani, kiki gani hiyo? Basi ni kiki ya ukweli hiyo.
Wengine wanasema kwamba Harmonize na Abigail Chams hawaendani kabisa, ni kwamba
Wanaendana kabisa bwana, wanaendana kabisa.
Ni kama kaka na dada.
Ah, we, hako bwana, hako watoto ni katamu.
Mm?
Kabi Jams ni katamu, yaani hako watoto ni katamu hatari.
Umejuaje kama ni katamu?
Hamu anafaidi. Ni katamu?
Umejuaje kama
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo nakueleza ni katamu. Mimi sina haja kuongea mama, nakwambia ni katamu hasa.
Na issue yake kusajiliwa Konde Gang ilishia wapi? Kwa sababu kuna kipindi ambapo ilikuwa story kwamba Abigail Chams ndio msanii wa kike ambaye anakuja ku replace nafasi ya Angela, lakini
Ndio kashasajiliwa hivyo, kuwa mwanamke wa bosi ndio kashasajiliwa. Ndio shasainiwa.
Okay.
Kuwa mwanamke wa bosi ndio shasainiwa tayari. Unataka msaini hivi tena?
Kwa hiyo kutoka nafasi ya usanii mpaka kuwa mpenzi, it means kwamba tayari moja kwa moja ni msanii wa
Kuwa mpenzi ndio kuwa bosi. Yaani hapo ndio ashakuwa bosi wa hiyo Konde Gang. Mkurugenzi.
Lakini pia inasemekana kwamba yule Furaha ambaye Harmonize alikuwa anamhitaji basi ndo kampata Abigail Chams, na so far kuna gari ambayo pia Harmonize kalinunua kwa ajili ya zawadi ya Abigail Chams. Hilo nalo lina kweli wake.
Rudia tena swali lako.
Nasemaje kwamba yule Furaha ambaye Harmonize alikuwa akimtaja sana mitandao ya kijamii kwamba Furaha Furaha anamtaka mtoto wa kike Furaha Furaha, ni inasemekana pia ndio Abigail Chams. Lakini pia Harmonize amenunua ndinga kali la thamani ya milioni 400 kwa ajili ya kumpatia Abigail Chams. Hilo kweli lina kweli ndani yake?
Harmonize hana kiki bwana mjini bwana. Harmonize kila anachokifanya ni cha ukweli.
Kwa hiyo ni kweli kabisa Abigail Chams kanunua gari na Harmonize.
Tena hata akinunua zaidi ya hapo Harmonize ana pesa.
Okay.
Harmonize ana pesa bwana. Kununua kitu ya gari milioni 400 hata 500 na kuendelea ni kitu simple sana, kitu kidogo sana kwa Hamo.
Kwa hiyo mahusiano yao unayoona wapi, Ustaz Juma?
Mahusiano yao? Naionea mbali sana sana sana, na ndio maana sasa hivi huko photocopy hapa Kaliki. Pamoto, watu wote wanataka kwenda Konde Gang. Huyo anaenda kuipeleka ufotokopini mahakamani, anataka amie Konde Gang. Na huyo mwingine chakula pia naye hivyo hivyo. Eti mimi naacha kazi leo, kaachishwa. Kwa anaenda kuaga. Yaani mimi nimefurahi sana. Chakula akiondoka pale mimi nitafurahi sana. Tena nikwambie kweli, chakula akiondoka hapo mimi nahamia fotokopini.
Kweli?
Nakwambia ukweli. Chakula akiondoka hapo nahamia fotokopini.
Ah, ustazi we.
Nakwambia ukweli bro. Naomba tu chakula aondoke.
Na swaiba yako vipi Harmonize?
Ah, mimi siwezi kumwacha hata kupenda vitu viwili ni vibaya.
Haiwezekani, huwezi kupenda vitu viwili kwa wakati mmoja ustazi.
Unaweza bwana, unaweza bwana. Mbona wewe, mbona Dynamo alikuwa anampenda Tukiranga, anampenda Chakula, anampenda Mapua, anapenda watu tofauti tofauti. Anapenda huku na huku. Kwa nini mimi nianganie kimoja?
Yaani ustazi, yani inapelekea pia Harmonize amekuwa na ukaribu na mama yake mkwe, na mama yake, nazungumzia mama yake mzazi wa Abigail Chams, wamekuwa na moment fulani vya utani. Mama yake Abigail Chams anashika cigarette pale, it's like kama anavuta, anamfanyia utani Harmonize. So far ni kwamba penzi lao mbeleni litakuwa na ndoa ndani yake.
Hayo ndio mapenzi ya kweli. Mimi mwenyewe na utani na mama mkwe wangu, tunacheka, tunafurahi, tunapeana mahadithi, mastori, tunazunguka mjini mama mkwe wangu mimi Fatuma binti Shauri. Kwa hiyo Harmonize naye kuwa na utani na mama mkwe wake ni sio kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho ni mapenzi ya kizungu sahihi.
Ndoa ipo, ndoa ipo.
Ndoa ipo hapa.
Kwa nini usioe mtoto mdogo kama huyo?
Kwa hiyo
Kwanza Harmonize amemkuta binti bikira. Kwa nini asimuoe?
wewe unaamini katika hicho?
Wewe unashika nini?
Eh?
Bikira, hata kama alikuwa sio bikira, ina maana imeondoka kidogo, ilikuwa haijaondoka yote. Ndio.
Kwa hiyo Stars utawafungisha wao ndoa?
Atafungisha nani? Nitapona mimi ndio nitakayewafungisha ndoa.
Kwa hiyo Harmonize abadilisha, yani Abigail Chams atabadilisha dini?
Eh, atabadilisha, atakuwa Muislamu.
Lakini kwa nini Harmonize amekuwa na asilimia kubwa wapenzi wake ni Wakristo?
Unajua watoto wa Kiislamu wana maadili. Watoto wa Kiislamu wana maadili, kwa hiyo kuwapata ni kazi ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo hawa ambao wengi wao huko kuna mitume. Hawa ambao huko kuna mitume kila siku anaamka mimi ni mtume, mimi ni mtume. Ni rahisi kuwapata. Wewe kila dini kila siku na mtu anachoboka anasema mimi ni mtume, mimi ni Yesu, mimi ni mtume, mimi ni Yesu. Dini gani kila siku mitume inatoka? Wakiwa na njaa tu hawana dini za kufanya, wanasema tukisema mitume hapa wenzetu tumekula sadaka zao. Wanasema mimi mtume, sadaka zinamiminika.
Okay, Ostaz, nitajie sifa za wife material.
Wife material.
Sifa zake.
Sifa za wife material. Sifa namba 1, awe ni mwenye kujichunga, awe mcha Mungu. Awe anamjua muumba wake. Awe na hofu, heshima. Asiwe na tamaa.
Okay. Ndio hizo tu sifa zenyewe ambazo umezitaja, si ndio?
Zipo nyingi zinazoendelea. Mwanamke ni mwanamke, awe na sifa nyingi bwana. Awe mwanamke mwenye hofu, ana heshima, ana hofu kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu anasema faswalihatun qanitatu. Hiyo ndio sifa ya mwanamke wife material. Faswalihatun qanitatun. Mwanamke mwema ni yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamtii mume wake. Ama unaweza kusema kiufupi kwamba mwanamke mwema ni yule anayemtii mume wake, huyo ndio wife material. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wife material, mke mwema ni mwenye kumtii mume wake. Alafu tafute sifa nyingine tofauti ambazo Mungu amezitaja.
Je, hizo sifa zote anazo Abigail Chams? Kwa sababu Harmonize anamuita wife material. Hizo sifa anazo Abigail Chams?
Sasa hizo sifa Abigail kwa sababu ni mdogo kwa umri, ni demu, ni mtoto ambaye akielezeka, akielezwa, akieleweshwa kitu anaelezeka. Anaelewa.
Kwa hizo sifa hana.
Hana.
Hana hizo sifa.
Wewe umejuaje kama hana?
Nimekuuliza hizo sifa Abigail Chams anazo?
Anazo ndio.
Anazo.
Atakuwa nazo hata kama hana sasa hivi atakuwa nazo. Kwa sababu ni binti ambaye ukimuelewesha kitu anaelewa.
Atakuwa nazo lakini sasa hivi hana.
Utajuaje bwana? Wewe muulize Harmonize maswali hayo aliandika wife material. Usiniulize mimi sijawahi kukaa na Bijams kwamba nikasema ana sifa hizo.
Wewe si mtu wa karibu.
Hayo maswali mengine muulize Hamo mwenyewe.
Wewe si mtu wa karibu wa Harmonize.
Huwezi kuniuliza Bijam anavaa shanga, alafu nikujibu ndio.
Lakini wewe si mtu wa karibu wa Harmonize.
Kwa nikiwa karibu na Harmonize mara anapokojoa Harmonize na mimi nikakojoa hapo hapo.
Hamna, yani kwamba labda kuna siri ambazo mnazungumza bwana Ustazi.
Nakuuliza swali, nikiwa karibu na Harmonize mara anapokojolea na mimi nikakojolea hapo hapo. Kwa sababu tu ya ukaribu.
Si swaiba wako, kwa hiyo siri nyingi mnazungumza.
Uswaiba upo, lakini kuna baadhi ya mambo lazima yawe na mipaka brother.
Okay bwana. Ustazi, nashukuru kwa time yako.
Asante.
Kila la kheri bwana.
Lakini naomba niulize swali moja na wewe. Kwa nini swala la huyu Mapua alienda kwa Dubai na chezewa manyonyo huko ameyazungumzii?
Kwa sababu unasemaje?
Huyu anayechezewa manyonyo huko Dubai, mbona amuongelei?
Sasa mbona hicho kitu ni kigumu sana ambacho hakijawahi kuonekana?
Hakijawahi kuonekana mtu anachezewa manyonyo.
Hajawahi kuona sisi.
Hebu ingia kwenye akaunti yake, angalia kuna video anasema niko Dubai, niko Dubai. Utaona, au ingia kwenye akaunti yangu mimi utaona nimeposti.
Okay sawa, nitafanya hivyo bwana.
Haya.
Shukran.
Okay.
Okay.
Yes, bwana, tulikuwa na OSTAZ JUMA, moja kati ya exclusive tam zaidi kutoka kwake OSTAZ JUMA. Tumeongea vitu vingi so far, naamini kwamba kwa haya ambayo tumeweza kuzungumzia utakuwa na jambo la kuweza kucomment ama kushusha ujumbe kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kuzungumza. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. African Voice, that's my name. Bye bye.